Mwanzo 2018 wametupunguza, tumebaki watatu. Na lakini wale walikuwa hawajalipwa.
Mradi huu ukianza, Sesenga haiwezi kuwa hii ya leo. Sesenga itakuwa tofauti. Mradi huu utasaidia kwenye kuongeza ujuzi kwa nguvu kazi ya Sesenga. Vijana, wakina mama na wakina baba watakaopata fursa ya kuhudumu, tutapata nafasi ya kujifunza vitu vingi na kuongeza ujuzi na kuweza kusaidia katika maisha yetu ya kawaida. Haya ni manufaa makubwa sana ya mradi huu. Serikali imelipa fedha nyingi kuipata ile leseni. Natoa maelekezo kwa Shirika la Madini la Taifa STAMICO, napowakabidhi leseni hii leo, hakikisheni mnaanza mapema shughuli za uendelezaji wa leseni hii. Kama ni ninyi wenyewe kutafuta wabia, muanze mapema. Wananchi hawa wasisubiri matunda ya kazi hii kwa muda mrefu. Tunatamani kuyaona haya yakitokea mapema zaidi. Kwa leo STAMICO nitawakabidhi leseni, na leseni zina masharti, na mimi nisingependa ninyi taasisi ya serikali mkayavunje masharti ya leseni.
Niungane na Mheshimiwa Waziri, mradi huu kwa namna mlivyoupokea unakuja kutoa ponya ya kweli kwenye maeneo mbalimbali zikiwemo ajira, zikiwemo fursa za biashara, lakini pia chanzo cha mapato kwenye serikali zetu kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Shirika la Madini la Taifa limejipanga, limeshakamilisha na andiko la mradi huu kwamba baada ya kukabidhiwa leseni hii, moja kwa moja timu itakuja hapa ili tuanze kazi ya kuendeleza. Na hizo kazi zitakazopangwa, zitakazofanywa, hazitafanywa na mtu mwingine, zitafanywa na Wanasesenga. Kwa hiyo mjiandae.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.